Jambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo channel pekee na kuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye chaneli yetu ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Sisi ni Kongo Yetu News TV, tuko hapa kwa ajili yako asubuhi saa 6 mchana. Letu ni ili tukujuze yote. Je, walitambua lako lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye chaneli hii ili tunapotoa habari uweze kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hilo, usisahau jambo la maana la kubonyeza alama hilo la kengele ili tunapotoa habari uweze kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Bila shaka, acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia. Taarifa zetu tutazianzia huku Sud Kivu na Nord Kivu ambapo usalama mdogo waendelea kuripotiwa kulingana na vita inayoendelea kati ya makundi yanayomiliki silaha mkiwemo kundi la Twirwaneho na M23 wanaokabiliana vikali na jeshi la taifa FARDC, Wazalendo wakiungwa mkono na jeshi la Burundi. Habari zetu tutazianzia huku Sud Kivu katika maeneo ya Walungu, Mwenga na Shabunda, na tutaelekea huku Nord Kivu na katika milima mirefu Haut Plateau, pia Uvira, Bunia na maeneo mengine kadhalika. Huko kote tutakupeleka kwenye uwanja wa mapambano tofauti ili tukujuze kuhusu yale yanayoendelea kuripotiwa hapa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Bila shaka tuingie huku Sud Kivu. M23 imethibitishwa kuwa imeweza kuyakamata maeneo ya Chulwe, Lubimbe huko Sud Kivu katika teritware ya Shabunda. Hayo maeneo yamekamatwa baada ya maeneo mengine huku Walungu kuwa yameweza kukamatwa mnamo siku zilizopita na kundi hili la M23. Ikumbuke ya kwamba siku mingi zilikuwa zimepita kukiripotiwa mapambano kati ya jeshi la taifa FARDC Wazalendo pamoja na kundi la M23 Twirwaneho maeneo ya Masisi, Uvira, maeneo yaliyo karibu kwenye milima ya Uvira, sio Uvira, maeneo ya Walungu, Nyangezi, lakini ilikuwa ni siku nyingi bila kuripoti kuwa M23 imeweza kuyadhibiti maeneo kadhaa. Ilikuwa ni hiyo kupigana, wamoja wanarudi nyuma, wanabaki kwenye eneo zao, lakini mnamo wiki iliyopita imethibitishwa ya kwamba kuwa Luntukulu hii iko katika mpaka wa Walungu na Shabunda imeweza kukamatwa mnamo wiki iliyopita. Leo hii imeweza kuthibitishwa kuwa jana tafadhali Chulwe, Lumbi pia zimeweza kudhibitiwa na kundi la M23 huko Shabunda. Habari tunazo ni kuwa eneo hizi ziko kontrole na waasi wa M23. Ikumbukwe ya kwamba teritwari za Sud Kivu zote M23 ilikuwa na Twirwaneho walikuwa wameziingia ama wamefika katika teritwari zote za Sud Kivu, lakini kufika kwao katika teritwari hizo hawajadhibiti teritwari zote, kwa kuwa wako hapo katika maeneo ya teritwari za Sud Kivu wakiwa pamoja na jeshi la taifa la Burundi na jeshi la Wazalendo, kumaanisha ya kwamba wote wako katika teritwari hizi zinayounda jimbo la Kivu ya Kusini, lakini teritwari moja ambayo walikuwa hawajafinya waasi hawa wa M23 na Twirwaneho ilikuwa ni teritwari ya Shabunda. Kwa sasa habari imeweza kuwa ukweli ya kwamba kundi hili la M23 limeweza Kuwasili na kuingia katika teritwari ya Shabunda ambapo wamedhibiti maeneo hayo tumetaja juu ya Chulwe na Lubimbi na maeneo mengine kadhaa ambayo wameweza kuyadhibiti hawa waasi wa M23 na Twirwaneho. Hii inaonyesha kwamba kuna vita bado na mpango wa AFC ni kusonga mbele na kuendelea kudhibiti maeneo kadhaa, na hii inaleta changamoto kwa raia na wakongomani wote kwa ujumla kujiuliza, je, ni nani atakayeisimamisha hii AFC ya Corneille Nangaa pamoja na Bisimwa Bertrand? Na kabla niendelee na habari zetu ambazo nimekuandalia, acha nikuombe kama wewe ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi uweze kujiandikisha. Kujiandikisha ni kwenye channel hii Kongo Yetu News TV, ambapo ni rahisi sana, haina gharama, haina malipo. Unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa, na baada ya hiyo usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele, ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni hiyo tu, hakuna mambo mengine. Na tukiendelea na habari zetu, bado tukiwa huku Sud Kivu, Walungu kumeweza kuripotiwa pia mapambano makali, ambapo leo tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka wa 2025 mapambano makali yameweza kuripotiwa huku katika teritwari ya Walungu, ambapo kundi la M23 na Twirwaneho wameweza kudhibiti maeneo yafuatayo: Nzovu, Kipande, Ngoba, Ninja, Njube na Mwegerera na Ruhagu. Haya maeneo yote yameweza kudhibitiwa leo hii asubuhi tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka wa 2025 na kundi la M23 na Twirwaneho wakiwa chini ya umbrella ya AFC. Kamituga raia wanaililia M23, wanatoa mwito wao kwa kundi hili la M23 ili waje wawakomboe katika utumwa wa jeshi la taifa FARDC na Wazalendo, ambapo wanathibitisha raia wa Mwenga wakisema ya kwamba wanateswa sana na jeshi la taifa na Wazalendo, ambapo wamefika kiwango cha kuwaitisha pesa ili waweze kuwalindia usalama. Askari wa nchi aliyeapa kulinda mwananchi na mali ya nchi. Wazalendo pia huwa wanajigamba kuwa wanaitetea nchi na udongo na raia wao, ndio wanaitisha raia pesa ili waweze kuendelea kuwalindia usalama. Lakini kando na hayo pia raia wa Mwenga wanasema kwamba wanaendelea kuuawa na kundi hili la Wazalendo pamoja na jeshi la taifa na kuporwa mali yao na hawa ambao walikuwa wanastahili kuwalindia usalama wao. Kwa sasa sina la ziada, nitakomea hapa, lakini sitaenda. Kwa hivyo kumaanisha na wewe usiende, kaa karibu nasi. Kukaa karibu nasi njia ni hiyo hiyo tu, ni kujisajili ama kujiandikisha na kubonyeza tu button hilo lekundu limeandikwa subscribe na kubonyeza button hilo la alama la kengele. Hapo sasa utakuwa na uwezo wa kupata notification wakati wote tunapotangaza habari. Na kutakia kila la heri mahali popote ulipo kwa chochote unachokifanya. Sisi ni Kongo Yetu News TV.